Kuna kijana ambaye hanisikizi, ingawa mimi ni mama yake, ananidharau. Tafadhali mzee, sema na yeye. Mzee akamwambia, hebu endelea kuchunguza na uniambie. Later akamjia akamwambia, hiyo kijana hata mpaka sasa ananidharau. Na siku moja mzee akafika pale mtu hufika mwisho. Akasema, so and so kuja. Sasa akaja vile anataka kuja, akiregarega, mos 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 mos, akitembea ni kama yuko kwake. Akafika hapo pale alipokuwa baba, akasema, ni aje father, unataka nini? Kulingana na hiyo story, baba akasimama na akaenda mpaka kwenye kijana, na wakasimama ana kwa ana, wanaangaliana. Na baba akaanza uchochezi, akaanza kumsukuma na kifua, ninakuuliza hapa ni kwa nani? Kijana anasema, hapa si ni kwako. Nataka uniambie ni nani hukulisha hapa? Si ni wewe. Nataka uniambie. Sasa namkaribia, wanafanana na kijana ni mrefu kuliko baba. Nataka uniambie ni nani anakuvisha nguo hizi? Si ni wewe father, so nipatie space, personal space. Wata kunaambia personal space. Akamkaribia, nataka uniambie ni nani anakulipia karo. Wakasukumana mpaka kwa ukuta, kijana akasimama hapo kwa ukuta. Ndio wakati mwingine ingawa una nguvu kumshinda mtu mzee, lakini kuna vile amekuja anasema lazima hapa tuheshimiane. Praise the Lord. Baba akamkuja mpaka akamfinya kwa ukuta na ile kifua yake, akamuuliza, ni nani anakulipia karo? Si ni wewe msae? Nataka uniambie ni nani amekupatia pahali pa kulala katika nyumba yangu? Si ni wewe? Uvuli huu ni mimi nimekutafutia? Ndio. Unalala vizuri? Ndio. Unakula na kusaza? Ndio. Una jambo ambalo hauna? Ni korido. Akamwambia, basi sikia, hapa ni kwangu. Kama wewe ni wangu utanitii. Kama hutaki, angalia pale au tenenza.